Naam, tuelekee Mombasa sasa, Mugambi, ambapo
Muungano wa wauguzi umeunga mkono mapendekezo ya BBI hususan baada ya kutangaza kuundwa kwa tume ya afya itakayoshughulikia matakwa ya wafanyikazi katika sekta ya afya.
Naam, kupitia katibu mkuu Seth Panyako, wauguzi hao wamesisitiza kuwa migomo huenda ikapungua kwa asilimia kubwa kando na kukabiliana na changamoto ibuka.
Na sasa tuungane na Francis Mtalaki.
Naam, kutoka kaunti ya Mombasa ni kwamba muungano wa wauguzi kutoka kote nchini wameweza kukongamana katika kaunti hii ya Mombasa kujadili masuala mengi katika sekta ya afya na hususan yanayowalenga wao na kwa Mkenya wa kawaida ambaye anakwenda kutafuta huduma katika hospitali mbalimbali. Kwa sasa nipo na katibu mkuu wa muungano huu Bwana Seth Panyako, ningependa kumuhusisha kwa mahojiano haya. Labda katika kongamano hili la kwanza na ambalo pia linahusisha baadhi ya mataifa, mnapenda kuzungumzia nini?
Kwanza tunazungumzia mambo kadhaa ambayo yanahusiana na utendaji kazi wa wahudumu wa afya, si wauguzi peke yake. Tunaangalia mambo ya utendaji kazi kwa wanaafya na haswa wauguzi, kwa sababu hili ni kongamano ambalo linaongozwa na chama cha wauguzi. Tunaangalia vile namna ya kusuluhisha migogoro au matatizo ambayo yanapatikana kazini baina ya wauguzi sisi na wale ambao wanatuajiri. Tunaangalia mambo ambayo yanaibuka mapya ya kiteknolojia ambayo inakuja katika mambo ya kufanya mambo ya matibabu. Tunaangalia hii teknolojia ambayo inakuja inatukuza sisi namna gani na je, tunaipokea namna gani? Tunaangalia mambo mapya ambayo yamekuja kama mambo ya kupata insurance cover kwa wanaafya hapa nchini, kwa sababu imepitishwa kwa sheria kwamba kila mwanaafya ni lazima awe na hiyo bima ya kuhakikisha kwamba kama kuna matatizo yanakapotokea kule hospitalini au ako na bima ambayo itamsaidia. Na sisi kama wauguzi tumepitia shida mingi sana. Hata kule Kenyatta uliona wakati mmoja walisema kwamba tuliua mgonjwa na baadaye tukaenda kotini tukatumia pesa nyingi sana. Hapa Kwale tuko na kesi bado inaendelea kotini na sehemu zingine tuko na matatizo ambayo yamekuwepo. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunazungumzia, na pia tuko na kama jopo ambalo linasimamia masomo na professional ya nursing ambayo inaitwa Nursing Council of Kenya iko hapa pia imezungumza na wauguzi wanafanya mazungumzo. Tumekuwa na Chief Administrative Secretary kutoka kwa Wizara ya Afya pia amezungumza hapa, na pia tumezungumza mambo ya vile tunataka serikali ikamilishe mambo ya collective bargaining agreement ambao ndio makubaliano ambayo yatafanya sisi tuwe na kufanya kazi vizuri kwa miaka kama 4 hivi bila mzozo. Na sisi tunaambia rais kwamba tumeshukuru mambo ya BBI, tunaunga mkono mambo ya BBI kwa sababu tumeona ndani ya BBI iko ile chopo kazi ambalo linaitwa Health Service Commission, ambao sisi wenyewe kama wauguzi na wahudumu wa afya tumekuwa tukililia kwa mtu wa miaka mingi sana. Kwa hivyo sisi tumeongea na tumekata kauli na wauguzi hapa leo asubuhi kwamba sisi tutaunga hiyo mambo ya BBI na tutaunga sheria ambayo itatungwa, na ikiwa kama itahitajika kuchukua hata signature kutoka kwa wananchi, sisi kama wauguzi peke yetu tuko tayari kutoa signature milioni 10 kwa wiki moja, hiyo mambo ya BBI ipite, kwa sababu tumefurahia kwamba kwa mara ya kwanza tumesikizwa katika nchi hii. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Labda unaona itakwenda kushughulikia matakwa yenu?
Ya, hiyo ndio kitu ambayo tulikuwa tunataka. Hiyo itakuwa kama Teacher Service Commission, kama Public Service Commission, kama Judicial Service Commission, ambao itakuwa na uwezo wa kushughulikia maneno ya wahudumu wa afya, mambo ya kuwaajiri wahudumu wa afya, mambo ya kuwapandisha vyeo, mambo ya kuwapeleka shule, mambo ya kuwapeleka katika sehemu zingine kufanya kazi. Kwa mfano, nilikuwa Nairobi katika ile kongamano ambayo inaendelea, hiyo ya mishahara ambayo SRC. Kulikuwa na wawakilishi kutoka Mandera wakasema kwamba kule Mandera wana shida kubwa, madaktari wamekataa kwenda huko wale ambao wana ujuzi mkubwa. Kwa hivyo tunataka tuseme kwamba wale watu wana ujuzi mkubwa kama madaktari na wauguzi ambao wamekwenda training kwa kiwango ya juu sana, Health Service Commission ikikuajiri, barua itakuwa inasema umekubali kufanya kazi na serikali ya Kenya na utafanya popote pale utapelekwa. Ili ukipelekwa Mandera uende ufanya kazi huko. Na wewe kuwa Mandera kama muwe ni mhudumu wa afya, unajua kwamba utakaa miaka 3 na una haki ya kutolewa huko upelekwe sehemu nyingine. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tunaunga mkono hiyo mambo ya BBI, na ilikuwa mambo ambayo sisi wenyewe Tuliweka mswada wetu, tukaweka memorandum yetu kwa BBI na wakaichukua, na madaktari wakaweka yao, na clinic officers wakaweka yao, na wengine wahudumu wa afya, hata Public Service Commission yenyewe iliweka mswada memorandum ya kusema kwamba inaunga mkono kuundwa kwa Health Service Commission. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inaungwa mkono na wananchi kwa ujumla, na leo tumeijadilia asubuhi, tumeambia CS kwamba sisi tunaunga mkono, na aenda ambia rais, na aenda ambia Right Honorable Raila Amolo Odinga kwamba sisi kama wana afya, sisi kama wauguzi tunaungana na wanaafya wengine kuunga mkono mambo ya BBI.
Asante sana Bwana Seth Panyako kwa maoni hayo kuhusiana na kinachojiri na sekta ya afya na hususan wauguzi ambao wako katika hospitali mbalimbali kote nchini, katika serikali kuu na pamoja na serikali za kaunti 47 zilizoko humu nchini. Na tutazidi kuwapasha mengi kuhusiana na kongamano hili ambalo ndio la kwanza na pia linahusisha baadhi ya wadau katika sekta ya afya kutoka nje mwa taifa hili. Mimi ni Francis Mtalaki.
Na bila shaka ni matumaini tu ambayo sekta ya afya iko nayo na swala zima la BBI ikisema kwamba ile kamati ambayo itakuwa yenye kubuniwa itakuwa yenye kusaidia sana na maswala ya uendeshaji wa operesheni ya sekta ya afya.
Kwa hiyo badala ya kitendawili cha yapi ya kujumuishwa, yapi yasiorodheshwe katika ripoti hii, alafu baadaye mjadala ambao utakuwa wafuata, mjadala mzito ni wa tupitie bunge ama tuende kwa wananchi kwa kura ya maamuzi. Maanake huo nao ni mjadala kivyake. Kwa sasa hivi tunazungumza kuhusu nini kiondolewe, nini kijalizwe, alafu baadaye, maanake tayari kwa kufuatilia juzi na jana, kuna wengine washaegemea upande wa kwamba bunge lisipewe nafasi ya kufanikisha,
Nini kijali? Manake kule kwa bungeni hakuaminiki kama wanavyosema.
na ni rahisi kushawishi watu. Kuna baadhi wanashabikia wananchi wapewe nafasi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua baada ya hatua. Tuanze hili la kusoma baadaye, alafu tutaangalia ni njia gani ambayo, kwa sababu ikija kuigusa katiba wananchi itakuwa vyema kutoa kauli yao, itakuwa ni bunge peke yake, na kuna wale ambao wanajua ikiwa bunge labda wao watakuwa upande ule ambao hawataridhika, na wale wa wananchi hawatakubaliana na wale wa bunge. Kwa hiyo tufuatilie tu kwa karibu tuone kutakavyokuwa, lakini la maana zaidi, soma, ielewe, changia kwa jinsi unavyotaka wewe.